Sauti wa msaumo bemabo. Le mtima wama omlomole tibila byo onda. Le akanune tibila byo shima. Tatende ele wali oola. Atende tibila byo mtuma. Etibila byo lumlangesha. Wala Yesu sheta na mshele tamobe mabo. Alamena bosoka ala muchunga na kete bila byo shimia tamina na amena.
Tunataka kumkaribisha mhubiri sasa, lakini protokoli ikutoshei meza hapa, abakie nafasi hapa. Asante, karibu.
Guse jirani na wewe, mpe mkono, mwambie shalom. Shika wawili watatu, waambie shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Gusa, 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 hata kama hataki mgusa kwa nguvu. Kama yeye mwambie shalom. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Amen. Weka mikono miwili juu pamoja, mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Piga Yesu makofi, piga makofi wa mama, wa mama kelele. Piga kelele wa mama. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Piga kelele. Makofi, makofi, makofi. Makofi, haleluya, haleluya, haleluya. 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 Mguse mwenzako, mwambie Wayahudi wanaokoka.
Mwambie kumbe wanaokoka. Unaweza kumpa Yesu makofi kwa ajili ya hilo? Ninawasalimu wote katika jina la Yesu, sema amen. Nimeokoka, ninampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ninayo furaha tena jioni ya leo kusimama katika mkutano huu na kusema habari njema za Yesu kwa ajili ya watu wa Kongo. Ni heshima kubwa Mungu alinipa na ni furaha kubwa kwangu niweze kufika hapa na kuhubiri Injili. Kupata nafasi ya kuhubiri Injili ni heshima mbele za Mungu. Amen. Amen. Nafasi hii sio kila mtu anaweza akapewa. Na ukipata neema ya kuhubiri Injili umekubalika. Amen.
Amen.
Na ni nafasi ambayo anayejua kuitumikia hapendi kuipoteza. Yuko tayari hata kichwa kikatwe, lakini lazima uhubiri. Leo sema amen. Wahubiri wa Injili sio waoga na hawaogopi uchumi, hawaogopi kaburi, hawaogopi gereza. Wahubiri wa Injili walishakufa wakafufuka na Yesu, sio wao tena. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Hawatishwi na mazingira, wanaweza kulala popote. Halo? Kwangu mimi hapa hakuna chakula kitakachosumbua tumbo. Hakuna hali ya hewa itakayonisumbua. Kwa nini? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26, 27, 28, Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu akawaambia mkatawale na kutisha kinachoruka, kinachotambaa na kilichoko kwenye maji. Anga lote hili saizi tunalitawala. Sema amen, amen. Kila kinachoruka kiko chini ya miguu yetu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Chochote kilichoko katika ardhi, chochote. Mimi sijui ardhi inabeba nini hii nchi, lakini kinachotembea katika nchi, ziko roho ndani ya ardhi, na hizo roho zinaweza zikakutesa kama hujabarikiwa, kama hujachaguliwa na Kristo, kama hujatiwa mafuta na Yesu kutawala. Kilichoko kwenye ardhi kinaweza kukutesa. Unaweza ukatumika kwa jasho usipate kitu, hii ardhi ikakataa kuzaa kwa ajili yako. Lakini ukishakubaliwa na Kristo, hii ardhi inaachilia mema, inaachilia baraka. Wabembe, dhahabu itapanda juu kama umekubaliwa na Yesu. Hiyo amina ni ndogo, mpe Yesu makofi, haleluya. Nyie hamjui tu hii ardhi ina mema, lakini lazima uwe umechaguliwa. Akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, si watoto tu wa mwili, wa rohoni. Mkiwa katika kuzaa walio wa rohoni, mtatawala vinavyoruka, vinavyotembea na vilivyoko chini ya bahari. Kwa hiyo vyote vilivyoko angani, jeshi la kuu wa anga, pepo wabaya, majini, mashetani yote yanayotembea katika anga la Kongo, saizi hawawezi kufanya lolote, wako chini ya miguu yetu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Na kama kuna baraka ziko hapo juu, kama kuna mafanikio wameshika wale wachawi wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya pale juu, tunawakamata, tunawanyang'anya hizo nguvu za kushika utajiri wetu, tunawakandamiza, tunawaweka chini ya miguu, alafu tunaziachilia hizo baraka zinaingia kwenye nyumba za watu. Mwambie mwenzako sasa hivi naenda kutawala. Na ukishabarikiwa, magonjwa yanayotokana na hali ya hewa, Yanayotokana na maji, yanayotokana na chakula, yanakamatwa, yanawekwa kwa prison, alafu yanakuruhusu wewe sasa utembee ukiwa na afya. Lakini ndugu, kama hujabarikiwa na Yesu, hii dunia utaona ni tabu. Hii dunia utatamani kufa mapema. Hii dunia utaichukia. Lakini nakwambia Mungu alipoiumba hii dunia alisema imekuwa njema. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa hapa duniani ukiwa ndani ya Yesu, sio ndani ya dini. Kuna dini, si unajua? Unaweza kaa ndani ya dini lakini hauko ndani ya Yesu. Una msalaba mzuri lakini haujamvaa Yesu, umevaa msalaba. Inaweza ikawa hivyo. Na inaweza kawa ni taasisi kubwa ya dini na msalaba mpaka wa chuma au wa shaba au wa fedha au wa dhahabu, lakini sio msalaba wa wokovu. Ni msalaba wa kukutesa. Wakati Yesu alishateswa kwa msalaba, mimi sitateswa tena. Nilishawahi kumwona mhubiri ametoka Tanzania mmoja amekwenda Yerusalemu. Anaambiwa hapa ndo mlima Yesu alipanda na msalaba. Akaenda akasulubiwa. Yule mhubiri akaanguka kwa magoti, akatembea akilia. Anasema ngoja na mimi nipate mateso na Bwana wangu. Nikamwona ni mjinga. Yeye alishateswa, wewe usiteswe. Wewe unataka kuteswa? Yeye alipigwa, wewe usipate kuwa mgonjwa. Unataka kuwa mgonjwa? Yeye alikuwa maskini kwa ajili yako ili wewe uwe tajiri. Bado unataka kuwa maskini? Yeye alikuwa laana ili laana za Torati zisikupate wewe. Bado unasema ninayo laana mababu. Na uko ndani ya Yesu. Malaki alisema alikuwa laana kwa ajili yetu, akafanyika laana Torati, mimi nikahesabiwa haki. Yeye akafa ili mimi niishi, nikatoka mautini nikaingia wapi? Uzimani. Sio mimi tena ninayeishi, yule wa mababu anaweza akawatesa, bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Tangu sasa vitu vyote, viumbe vyote, wanyama, wadudu, laana, mikosi visinitese, visinifuate. Kwanza havinijui, identity yangu, kitambulisho changu sio mimi tena. Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Ukristo sio dini. Hey, nyo ndugu. Halo. Ukristo sio dini. Dini ni nini? Ni mawazo ya watu. Wakaandika vitabu vyao, wakatengeneza ikaitwa taasisi fulani, Coca-Cola International Ministry. Mkaenda pale mkaimba, mkapiga makofi, mkasema dini yetu hii. Lakini Ukristo sio dini. Ukristo ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Ulimwengu huu hauwezi kumtesa, ulimwengu huu hauwezi kumwonea. Yeye ndiye anayetawala. Sasa yeye anasema tunatawala pamoja na Kristo, tuko juu sana kuliko mbingu na mamlaka na enzi na usultani. Hakuna chochote chini ya jua kinaweza kututesa, hakuna kinachoweza kutuonea, hakuna kinachoweza kutushika. Wakija wachawi wafungue nguo zao wakulaani, hautaweza kulaanika. Kama wewe ni mchawi ni laani, uone moto. Thubutu leo uone. Nasikia kuna wachawi Kongo, si ndio? Hebu loga hii sura. Kama wewe utaishi leo. Hii ni uchawi proof. Sikiliza, aliye ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Ya kale yamefanya nini? Tazama yamekuwa. Ukristo Yakobo. Ninajivunia Ukristo. Baba yangu ni Myahudi, ameweka ndevu kama itai. Ana hizi ndevu kama refu kama itai. Mdomo tu wa kuweka kijiko chakula uoni, ndevu imefunika. Lakini tumbaku iko kwa mdomo. Na Jumamosi anaenda Sabato. Anasema hii ni dini. Dini na tumbaku. Dini na magonjwa, tumbo halizai. Dini haiwezi kukusaidia. Ukiwa ndani ya dini, laana zitakufuata. Ukiwa ndani ya Yesu unakuwa kiumbe kipya. Uchawi wote wa Kongo hauwezi kukugusa. Ndio maana anasema akawabarikia, akawaambia mkatawale na kuitisha nchi. Acha nisome maandiko. Huu ni Ukristo. Mwambie mwenzako, wewe ni kanisa au wewe ni dini? Maana kanisa na dini ni tofauti. Kanisa sio hiyo kanisa mmejenga na miti na matofali. No. Kanisa ni watu wawili waliokutanika katika jina la Yesu, waliosafishwa kwa damu ya Yesu, waliotakaswa dhambi zao, waliomwamini yeye. Hao wanafanyika sio tena watu wa dini, wanakuwa ni kiungo cha Yesu, mwili wa Yesu. Huyo mtu halogeki, maana akilogeka Yesu amelogwa. Muulize mwenzako, wewe ni dini au kanisa? Na ukiona wachungaji wanapigana pigana maneno, dini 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 kwa ajili ya mshirika amehama hapa ameenda pale, ujue hapo wanapigania dini. Hao ni wafia dini. Lakini nikikuona unaondoka kwa kanisa yangu unaenda kwa kanisa yule pastor pale, nitapiga makofi nasema hujapotea. Songa mbele. Maana kama nimekutunza mpaka hapa ukapata mwingine aende kukutunza, ninamshukuru Mungu atakusaidia, utaenda kwenye kipawa kingine zaidi. Lakini nikikasirika simsalimii mchungaji, amechukua mshirika wangu, tunatetea dini. Hayupo Yesu hapo. Tunapambana na dini. Wacha nisome andiko alafu niende kuongea mambo Mungu aliweka moyoni mwangu. Mwambie mwenzako leo unaenda kufunguliwa. Mwambie mwenzako leo unaenda kuinuliwa. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. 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 Piga bega ya mwenzako, mwambie ndugu, ukibarikiwa kuliko mimi, mwambie unikumbuke. Mwambie sitakuonea wivu. Ukibarikiwa mzee, ukibarikiwa nikumbuke tafadhali. Nitakupa namba yangu ya simu. Nataka angalau useme man of God, kunywa chai. Maana unaenda kubarikiwa. Mungu anaenda kukuinua sana. Sio kidogo. Wasimama wakuangalie, simama wakuangalie. Nyanyua mkono hivi. Wakuone, waambie waje wakiwa na shida. Unaenda na kusimamisha kwa sababu uwe shahidi. Mungu anaenda kukubariki. Wakikuona unaanza kuendesha, unaenda kukaa mahali kwa juu. Wajue nimesema. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno hili likaingia masikioni mwa watu hawa sasa. Wakasikia, wakaelewa na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Ni neno moja fupi tu nataka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28.
Maandiko yanasema hivi. Sikiliza maneno haya, ni mazuri sana. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama. Na kama umeshika kalamu unaweka mstari pale, na nchi yote pia, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mukaijaze nchi na kuitisha, mukaijaze nchi na kuitisha. Anasema tena, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna pointi ambazo napenda uzipate muhimu. Mungu kabla hajaumba, ndani yake kulikuwa na wazo. Wazo. Ndani yake kulikuwa na mpango wa yeye mwenyewe Mungu apate mahali pa kukaa ili atawale, ili amiliki. Akaiumba nchi na vitu vyote vinavyoonekana, akaumba na vyote ambayo macho hayaoni leo. Akamaliza. Alipofika mahali, alipoona kila kitu ni kizuri, akiwa katika roho Mungu, katika roho hawezi akaenjoy vile alivyoviumba katika mwili. Sawa sawa, ndio,
Mwana moto enye changu oyenda karibia.
hawezi akavifurahia vile ambavyo viko katika nje ya roho. Akaona huu ni mti akaufurahia, oh, yana harufu nzuri. Hawezi akaenjoy, hawezi akafurahia, maana yuko katika roho. Sawa sawa. Akawaza jambo jipya, niweze kuja nitawale, nifurahie nchi, nifurahie nilivyoviumba. Akasema na tumfanye mtu ambaye tutakaa ndani yake. Sema amen. Ili vile vinavyoweza kushikwa na kuguswa vilivyo katika udhihirisho wa nje, niweze kufurahia nikivishika, niweze kufurahia harufu ya miti na maua, niweze kufurahia aina mbalimbali za rangi. Hello? Akajijengea.